Jina naitwa Siridion Lucas, ni mzaliwa wa kijiji cha Kaptegi, kata Kibanga, wilaya ya Muleba. Mimi nina watoto 7, lakini mwanzoni nilikuwa watoto watatu wakubwa. Sasa baada ya hapo mke wangu ndo akapata ujauzito. Baada ya muda akaanza kliniki. Sasa tulipofika kliniki ya kata, wakatuambia hatuwezi kukuhudumia. Wakamwambia mke wangu hatuwezi kukuhudumia jinsi ulivyo. Kwa hiyo ikabidi watuandikie tuwe tunahudhuria kliniki ya Rubya. Tulipoenda kule tukawapata madaktari, tukajielezea, wakasema sawa. Wakatuambia tutakuwa tunafanya ultrasound kila mwezi. Mara ya kwanza ndo akamfanyia ultrasound, wakakuta na watoto watatu. Tukaanza kujiandaa na watoto watatu. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaongezeka na mke wangu alikuwa anaendelea kubadilika kadri watoto walivyokuwa wanakuwa tumboni. Ilipofika mwezi wa 7, ghafla mke wangu akawa ameumwa usiku. Ikabidi twende zahanati. Pale pale tukakuta nesi akatuambia mimi huduma siwezi mpaka mwende hospitali Rubya. Tulienda usiku kama saa 7 mpaka Rubya. Tulipofika pale tukapokelewa mdaktari, wakamweka kwenye vipimo, akatuambia pressure imepanda. Basi tukasubiria tupate ruhusa ya kurudi, ikashindikana. Sasa wakawa wametuambia kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kuwaruhusu tena kurudi wapi? Kijijini. Kitabidi akae hapa moja kwa moja mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 akakaa tu hospitali huko tunahudumia. Wakati mwingine hali inakuwa nzuri, wakati mwingine hali inakuwa mbaya. Basi mwisho wa mwisho katokea daktari. Tukawa tumemuuliza kwamba lakini kwa hali inavyoendelea hivi, jinsi kuja kufikia kiasi cha kujifungua atakuwa na hali gani? Kwanza atakuwa na uwezo wa kusukuma? Wakasema jinsi tunavyomuona anaweza uwezo wa kusukuma anao, lakini watoto wote kuja kuwamaliza itakuwa ngumu. Basi itakuwa na option mbili, kama atajisukuma sawa, kama itaona itakuwa tofauti tutamfanyia operation. Sasa tukakaa na hizo option mbili kwamba kijaliwa kasukuma sawa, kijaliwa kafanyia operation yote mema. Basi tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa muda wa kujifungua ukafika. Muda wa kujifungua ulipofika, akapelekwa maternity, sehemu ya kujifungulia. Baada ya muda wakarudi wakasema kwa kweli hali imekuwa ngumu, kinabidi afanyiwe operation. Akaenda kufanyia operation, akarudi. Lakini alipofanyia operation, maana yeye alirudi peke yake, hatukuona kilichokuwa kinaendelea kule. Baada ya hapo ndo akatupa taarifa kwamba amejifungua watoto 4. Basi akakaa pale muda si punde kama dakika 10 hali ikabadilika. Damu ikaanza kutoka nyingi. Ikabidi sasa wamrudishe tena kule kufanyiwa tena operation nyingine. Basi huku watoto wanaendelea vizuri. Tukawa tunahangaika hivyo na madawa, kutafuta damu. Basi mwisho mwisho akasema damu imeisha. Sasa akaanza kupiga simu Bukoba, wengine waliifuata Kimwani. Basi baada ya hapo akasema hapana, hiyo operation tuliyofanya ya pili yawezekana imeenda vibaya, turudie tena ya tatu tuone hali yake itakuwaje. Sasa ile ya tatu kwa kweli kila mtu alikuwa shaki vyake, kwa sababu hali ya mama ya mke wangu ilikuwa ishakuwa mbaya mno. Basi daktari akaenda akafanya operation ya tatu na karudi. Daktari tukamuuliza mama anaendeleaje, akasema yuko vizuri, lakini changamoto ni damu. Basi baada ya hapo akaanza kutafuta damu. Pale hospitali kilichokuwa kinapatikana ni dripu za maji, lakini damu ilikata kabisa. Basi baada ya hapo mama akaendelea vizuri, wakachukua watoto wakapeleka kwenye kile chumba cha joto, kwa sababu mtoto wa kwanza alizaliwa akiwa na kilo 2, mtoto wa pili akazaliwa akawa na kilo 1.9, wa pili kilo 1.8. Sasa yule wa nne alikuwa na kilo 1 na point kama 1. Basi daktari akatuambia kwamba sasa hao watoto hamtakaa nao nyie hapa, kinabidi watengewe chumba chao. Wakaenda kukaa chumba chao. Sasa pale tukaanza kuhangaikia madawa na damu, kwa sababu damu ilikuwa inasumbua. Baada ya kama siku 5 nikaletewa ripoti kwamba damu ambayo ashawekewa ni lita 7.
Kwa siku kama 5, lakini bado anafanyaje? Anaendelea kuwekewa damu. Sasa pale hospitali kilichokuwa kinanihangaisha sana sana ni matumizi kwanza ya mama, alafu ni kupata jinsi ya kununua madawa, kwa sababu dawa tulikuwa tunanunua. Namshukuru Mungu. Pale hospitali kuna watu walinihudumia ambao hata mimi siwajua walitokea wapi. Kwa sababu kadri siku zilivyokuwa zinaendelea ndivyo alivyokuwa anaendelea kutumia dawa tofauti tofauti. Basi pale pale tukakaa tukakaa, basi tukasubiria matokeo ya madaktari tuone watatufanyaje. Ikafika muda wakatuambia sasa kwa jinsi tunavyoona huyu mke wako kuja kutoka hospitali itachukua muda, na huo muda wa kukaa hapa kinabidi awe anachukua madawa. Sasa hapo ndo nikaanza kuhangaika kuwaomba ndugu, jamaa na marafiki. Basi kila kitu mtu alichokuwa anapata tulikuwa tunashukuru. Mungu ni mwema pale hospitali, na mimi walinihudumia kama ndugu yao, hususan madaktari, manesi, kila mtu aliyekuwa anakuja pale, huyu anakuja na sabuni, huyu anakuja na 2000. Basi sasa ilipofikia wakati ikabidi tuombe. Tukaomba kwamba hapa hospitali tunaomba kuendelea kuishi, lakini kwa kipato chetu hatutaweza tena kuishi. Tunaomba twende nyumbani. Basi wakatuambia tusubiri kwanza tujifikirie. Tukakaa kama wiki, baadaye ndo nikarudia lile ombi. Sasa pale hospitali kuhusu swala la madawa tulikuwa hatudaiwi kwa sababu tulikuwa tunalipa. Labda changamoto ikaja kwenye kulipa damu, na ila hapa tulikuwa hatuna chochote mfukoni. Basi kabidi sasa nipitishe harambee. Tukapitisha harambee, namshukuru kuna askofu alienda akapitisha harambee kwenye kanisa la Romani. Kuna kiasi walitupatia, kuna kingine kilitoka wilayani huko, lakini kilichangwa na watu binafsi kikaletwa. Baada ya hapo kuna hela tulikuwa tena tukaunganisha hiyo ilifika kama 400,000. Baada ya hapo tukampata mama ni mzungu, kaja nikamuelezea, nikampigia magoti, akanikubalia, akasema kuhusu hiyo hela ya damu wala usihangaike. Basi tukatoka hospitali tumelipa kila kitu. Lakini kuna msamaha wa watu ulitokea wale walionilipia damu. Ndio tukaruhusiwa kurudi huku. Lakini masharti tuliotoka nayo hospitali wakatuambia au watoto waende, msiwape maziwa yoyote tofauti na Lactogen namba 1. Na maana kipindi wakati tunaruhusiwa au watoto walikuwa wanatumia Lactogen kopo moja walikuwa wanaitumia siku 4 kopo moja. Kwa hiyo kwa siku 4 nilikuwa natumia 32,000, nikiweka na hela usafiri kufuata ilikuwa 37 kwa siku 4. Tukaendelea tukaendelea tukaendelea, na hiyo hela sio kwamba nilikuwa nayo. Watu walikuwa wanakuja kutupa pole, hongera, mtu chochote alikuwa anaacha na tunakibakiza pale tunakitunza. Muda wa maziwa ulipokuwa unakaribia kufuata ndo tunatoa kile tunafanyaje, tunapeleka. Sasa baada ya hapo tukakaa, nikaenda mimi nikaenda mpaka kwa diwani wangu, nikamuelezea. Nikamwambia diwani, kwa kweli hali yangu imekuwa mbaya, naomba unisaidie kama kuna uwezekano hata hii taarifa yangu ya kupata watoto 4 hata mkuu wa wilaya akaijua, tukapata msaada. Diwani akasema sawa, nitakusaidia. Kwa hiyo mpaka sasa nimesubiri ombi nililopeleka kwa diwani, nitasaidiwa lini ama bado hajachukua, ni yeye tu, kwa sababu ombi lishaenda. Kwa hiyo mimi kama mimi nafurahi kwanza kupata watoto 4, ni faraja kwangu. Japo sikulitegemea kwamba itakuwa 4, nilikuwa nategemea 3. Lakini lishaletwa, hakuna namna, nalishukuru. Mwenyezi Mungu alilileta ndo atajua jinsi ya kulikava. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko hapa hapa ndo kwangu, naishi na mke wangu. Tangu tutoke hospitali mpaka sasa hivi tunaishi kwa furaha. Tunachokipata ndo hicho tunatumia. Kwa ujumla maisha ya hapa ni magumu. Maisha ya hapa ni magumu kwa sababu kipato ni kidogo. Kipato cha kutunza watoto 4 kwangu ni kidogo mno. Ila kwa sasa kwa tangu ajifungue mpaka sasa hivi kuna mchango wa marafiki Ndugu na jamaa na wote wanaoguswa na tukio kama hili kwa namna moja au nyingine wananisaidia. Sasa hicho ndo kinanifanya niendelee kuishi. Lakini kwa kipato changu mwenyewe siwezi. Kipato changu ni kidogo kwa sababu kabla mke hajajifungua mimi nilikuwa najishughulisha na kuwa nauza dagaa. Nilikuwa nauza dagaa. Basi baada ya hapo kujifungua, na maana kale kamtaji nilikuwa nakatumia wakati wa kuuza dagaa, kakawa kameishia kwenye matibabu. Huo mtaji kwa umeisha. Kwa hiyo nikabaki mwenyewe. Baada ya hapo kusitisha huu, baada ya kusitisha hiyo biashara, nilisitisha kwa sababu hapa nyumbani mimi mke wangu anaishi peke yake na watoto watatu wa mwanzo. Anaishi na wazazi wangu, lakini sio kwamba wanaishi nyumba moja. Na maana wazazi wangu wanajitegemea na mimi nimejenga kwangu. Kwa hiyo sasa baada ya kupata watoto wanne, nikaona sasa huduma ya kumfikia mama kiurahisi itakuwa ndogo kama mimi sitakuwepo. Kwa hiyo ikabidi ule mtaji niusitishe, nianze kumhudumia mama. Nianze kumhudumia mama kwa sababu sasa hivi mke wangu hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote. Maana yake mimi kila kitu hapa nafanya. Nafua, wakati mwingine nawaogesha watoto, nawanywesha maziwa, napika. Yaani kila kitu mimi ndo nafanya hapa nyumbani. Kutokana na hilo, ningeomba serikali, naiomba serikali inisaidie kwa kulea hao watoto. Wanipatie huduma muhimu za watoto zinazohitajika, hususan kama maziwa, nguo, mafuta ya watoto, sabuni, na ikiwezekana, kwa sababu hata nyumba yangu mnaiona ndio hii hapa, watoto wanne na wengine watatu nilionao, nyumba yangu ni finyu. Ningeomba kama itawezekana uweze kunipatia hata nyumba nyingine ambayo inaweza nikaishi na wanangu, familia kwa ujumla.